Habari za leo, karibuni tena kwenye channel hii ya Pedals and Roses Stories. Ni mwendelezo wa njia za kuzuia maambukizi ya VVU. Hii ni part B. Ninachozungumzia leo ni kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Yaani mama ambaye ni mjamzito, na huyu mama unaweza kuta anapokwenda kliniki anapimwa, anagundulika ana VVU. Kwa hiyo inabidi aanze dawa ili kuzuia yale maambukizi yasije yakatoka kwa mama yakaenda kwa mtoto. Mama mjamzito anapewa dawa za VVU. Kama ana VVU aanze kutumia dawa za ART, antiretroviral therapy, mapema ili kudhibiti maambukizi yasiweze kutoka kwake kwenda kwa mtoto, yaani asiambukize mtoto. Mtoto pia anapozaliwa anaweza kupewa dawa ili kumzuia asipate VVU. Alafu pia matibabu kwa wale wanaoishi na VVU. Yaani kwa wale wanaoishi na VVU kuzingatia matibabu. Utumie dawa zako katika muda maalum na muda uliojipangia. Hili nalizungumzia karibia kila video kwamba usiwe mtumwa wa dawa. Wewe ndio unaojua muda wako sahihi, muda wako upi ambao uko sahihi kwa wewe kutumia dawa. Kwa mfano, kama umejipangia saa 2 asubuhi kabla hujatoka ndani kwenda kwenye mihangaiko ya kila siku, basi hakikisha ile saa 2 asubuhi umemeza dawa zako. Na kama umejipangia saa 2 usiku au saa 3 kabla hujalala, hakikisha huo muda umemeza dawa zako. Na kama unatoka labda kwenda kwenye shughuli ya harusi au sherehe ambayo unajua kwamba utachelewa kurudi, kama uko huru, huna aibu wala nini, chukua dawa zako. Ukifika muda wa kumeza dawa, chukua maji, meza dawa. Kama ni mtu mwenye aibu, basi unaporudi ndani hakikisha kitu cha kwanza ni kukumbuka kumeza dawa zako. Lakini hapo unaweza kujikuta pengine umesahau. Na kama umesahau, utakapoamka asubuhi meza dawa zako. Ili nini? Zile dawa zisije zikaisha kabisa kwenye mzunguko wa damu. Jambo ambalo unatakiwa uelewe ni kwamba virusi vinafubaa tu. Virusi vinafubaa tu, havifi. Vinafubalishwa na dawa. Kwa hiyo hakikisha kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu umemeza dawa, labda uwe uko katika sindano. Pia epuka tabia hatarishi. Hizi tabia hatarishi ni kama ngono bila kondomu, yaani ngono isiyokuwa salama, kwa sababu mtu unayekwenda kukutana naye unakuwa hujui ana afya ya aina gani, ana hali yake ikoje. Anaweza kuwa ni mtu labda na maambukizi, na wewe ukakutana naye bila kutumia kondomu ukajikuta tayari unapata maambukizi pasipo wewe kujua. Binadamu wengine wanaambukiza wengine kwa makusudi. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa bahati mbaya umekutana na mtu mwenye tabia kama hiyo ya kuambukiza watu wengine kwa makusudi. Kwa hiyo hakikisha unatumia ngono salama. Halafu jambo lingine hatarishi ni mtu kuwa na ngono na watu wengi. Yaani unakuta leo ana huyu, hajakaa vizuri, ana yule, ana yule, ana yule. Kwa hiyo hiyo ni hali hatarishi sana, kwa sababu huwezi kujua hao watu wote unaozunguka nao hali zao zikoje. Wanaweza kuwa wana maambukizi ya VVU halafu ukajikuta umepata VVU kwa sababu ya uzembe. Kwa hiyo hakikisha unatumia ngono salama. Hakikisha una mpenzi mmoja tu. Kama uko kwenye ndoa, stiki kwenye ndoa na mtu wako, usifanye mchepuko. Na kama haujaingia kwenye ndoa, labda una mahusiano, basi hakikisha una mahusiano ya mtu mmoja tu. Alafu kitu kingine hatarishi ni matumizi ya madawa ya kulevya. Matumizi ya madawa ya kulevya ni kitu hatarishi sana, kwa sababu unapotumia zile dawa akili inakuwa haiwezi kujitambua tena. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ile sindano mnaichangia kundi lote ambalo mko pale, na pale huwezi kujua ni nani ambaye ana virusi au ambaye hana virusi.
Kwa hiyo hiyo ni hali hatarishi pia ya kutumia madawa ya kulevya. Alafu matumizi ya pombe. Matumizi ya pombe pia, mtu anapokunywa pombe nyingi kupita kiasi, anajikuta analewa mpaka anakosa fahamu. Kwa hiyo anaweza kujikuta pia ameshawishika kuingia katika ngono isiyokuwa salama pasipo yeye kujua au kujitambua. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment, kushare video hii kwa watu wengine na kusubscribe kwenye channel hii. Asanteni sana.